Support huyu mtu ya kitendawili siku ingine huko nyuma. Nikasukuma yeye mpaka akakuwa prime minister. Si namna hiyo? Kufika huko akataka kunipeleka Hague kunifunga, nikamwambia hapana. Nikawachana na yeye, nikawachia Kalonzo. Sasa Kalonzo akakuja. Ile makosa tu nilifanya sikumwambia Kalonzo huyu mtu apiti. Sasa Kalonzo amehangaika na yeye 2012 ikapotea. Amejaribu tena 20 ngapi? So kwa sababu Stephen, wewe umejaribu kusaidia huyo, imeshindikana. Mimi nilijaribu ikashindikana. Mimi ndio huyu nimekuja nimesaidia Uhuru, amekuwa rais. Sasa Uhuru anaenda retire. Sasa my friend,
Watatulazimisha hawa watu, watajua hawajui. Ati watajua? Ati watajua? Ati watajua? Ati watajua? Watajua hawajui.
Ile mimi nimefanya hapa, nimefanya sehemu ingine yote. Wao hawajafanya hapa na hawajafika kwetu. Sasa tafadhali, kwa sababu sitaki baadaye mseme mimi si mtu mzuri, na wapatia tu advice mapema. Mwambie hao watu wajipange na wafanye haraka, kwa sababu muda ina. Mimi sitaki mashemeji wanikasirikie, lakini lazima wajipange. Sasa mimi ndio natafuta hawa kwa simu, simuwaambie hata wachukue simu yangu, kwa sababu wanaogopa simu yangu ati mimi pengine nikaomba kura yao. Waambie huyo Ruto akipiga simu, chukua simu kabla hajakuomba kura yake, kura yako omba yeye yake kwanza mapema. Na ile inatafutwa, mimi nataka muelewe. Nimesikia mmesema mnataka kiongozi Mluya, mnataka kiongozi namna hii. Ile kiongozi anatafutwa Kenya, anatafutwa kiongozi mfanyikazi na kiongozi ambaye atajua mahasla wale wa bodaboda na mtu ya mkokoteni na mama mboga, maisha yao itaenda namna gani? Huyo ndio anatafutwa, ama namna gani? Stephen, ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma, lazima usimame rais. Hiyo si mbaya, lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. Na wengine ambao wananisupport, lakini mwisho nikakuja nikapima, nikaona wenye kusimama ni wengi, lakini wenye kushinda ni tofauti. Kusimama ni sawa, si namna hiyo? Kwa hivyo msipatie Kalonzo masharti ati lazima usimame. Mwambie Kalonzo, wewe enda panga na wenzako, mpangane namna hiyo namna hiyo, alafu tuone. Wewe unajuaje? Pengine bahati inaweza unajuaje? So twende pole pole namna hiyo namna hiyo, hakuna haja ya so pole pole. Unajua Kalonzo, hawa watu saa zingine wanatuenjoy kwa sababu mtu anakaa hapo anapima, anaona bora Kalonzo anasimama akuwe rais, mimi nitapata kiti yangu ya bunge, mimi nitapata kiti yangu ya senate. Akikosa apate, hiyo ni juu yake. So lazima hata sisi tunapima hii watu wasituangushe wakitafuta viti yao, ama namna gani? Yeah, lazima tuambiane ukweli. So lazima tujipange mzuri namna hiyo namna hiyo. Kenya hii ni Kenya yetu sisi wote. Stephen, wewe umejaribu kusaidia huyo, imeshindikana. Mimi nilijaribu ikashindikana. Mimi ndio huyu nimekuja nimesaidia Uhuru, amekuwa rais. Sasa Uhuru anaenda retire. Sasa my friend, so tuendelee namna hiyo, tukiongeleshana. Unajua sasa hii BBI imefungua mlango. Huyu anaongea na huyu, huyu anaongea na huyu, huyu na ule mwingine. Bas, Kenya inaenda mbele.
So tuendelee namna hiyo, tushirikiane, tufanye kazi pamoja ili Kenya tuipeleke mbele.